Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Leo napenda kuvunja kodi hii kwa kila mwenye changamoto na kila mwenye matatizo, na hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya wewe utumie dawa bila mafanikio. Kuna vitu vingi sana. Kuna watu ambao wameshatumia dawa za kukoga, kuna watu ambao wameshatumia dawa za kuchoma, kuna watu ambao wameshatumia dawa za kuzika ardhini, kuna watu ambao wameshatumia mpaka dawa za kufunga katika juu ya miti, lakini bado hawaoni matokeo chanya katika matatizo yanayowasumbua. Sasa hizi ni miongoni mwa sababu kuu mbili ambazo zinapelekea wewe kutumia dawa bila mafanikio. Moja ya sababu ya kwanza tunasema ni life of spiritual. Haya ni maisha ya kiroho, na ninapozungumzia maisha ya kiroho kwa maana yake ninazungumzia asili. Ninapozungumzia asili kwa maana yake nazungumzia mizimu. Ninapozungumzia mizimu kwa maana yake nazungumzia koo ambazo zinazopatikana katika asili mbili, aidha hiyo asili ya baba au asili ya mama. Sasa vitu hivi vimekuwa ni vitu ambavyo vinawasumbua watu wengi, na wengine kutokufahamu na wengine kutotibiwa na watu ambao wenye kufahamu vitu vya namna hii. Asili, kila mtu ana asili, na asili inaweza ikawa ni asili ya upande wa ubabani au ikawa ni asili ya upande wa umamani. Sasa kwenye asili kuna kitu kinachoitwa mkwilikwizi. Kwa lugha ya kwetu bara Kigoma tunasema mkwilikwizi. Hichi ni kitu ambacho kinachokuja kuotea juu ya kitu chengine, yaani asili ile ambayo inakuwa ni asili ambayo ni nzuri ya upande labda wa ubabani inakuja kuzalikana na asili nyingine ambayo asili hiyo inakuwa ni asili ambayo ni chafu. Sasa asili hiyo chafu sisi kwa kilugha chetu ndio tunaita mkulikwizi, yani asili ambayo asili yake ni asili ya kichawi. Sasa asili kama hii mara nyingi huwa inaleta maradhi katika mwili, na hata unapokwenda kwa mtaalamu aidha mganga wako ukatumia zile dawa, lakini zile dawa zinakuwa hazileti matokeo chanya katika mwili wako, na mwisho wa siku inakujengea matokeo dhania kuwa ile dawa uliyopewa si sahihi au yule mtaalamu uliyokwenda si sahihi. Hapana, dawa inaweza ikawa iko katika usahihi, lakini tayari mzigo wa asili unapokuwa katika mwili unakuwa ni mzigo ambao unafanya zile dawa zinazoingia katika mwili wako. Unatumia dawa leo, unaona matokeo ndani ya siku 2, unaona matokeo.